وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 38 katika surati Al-Haqa. Katika darasa yetu iliyopita, Allah tabaraka wa taala aliwazungumzia watu waovu ambao waliishi duniani bila kushikamana na mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, jambo lilowapelekea kuingizwa katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Tulisoma jana aya zilizopita ambapo Allah alisema, wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa al-khati'un. Aya zilizopita zilikuwa zikionyesha wakosaji, watu walioishi bila mwongozo wa Allah duniani, waliochagua maisha ya kinyama, yaakuluna yatamattauna kama taakulu al-an'am, wamechagua maisha ya kinyama. Kuna baadhi ya watu hawana mwongozo unaowachungachunga na kuwaofisha, bali wamejichagulia maisha kama anavyoishi mbuzi au ng'ombe, kula, kulala, kuamka, kustarehe, kwisha, hana jengine. Kwa hiyo Allah amezungumzia baada ya hapo adhabu zao, kwamba watu hawa watakapoingizwa kwenye mikono ya Allah watajuta, tajuta. Mtu atasema ya laitaha kanat qadhiya, natamani mauti yangu niliyokufa mwanzo ingelikuwa yamemaliza kila kitu, hakuna kuhesabiwa, hakuna kulipwa. Ma aghna anni maliya, mali zangu nilizozichuma zote hakuna iliyosaidia. Halaka anni sultania, ufalme niliokuwa nao wote umenikimbia, umetoweka, hausaidii chochote. Mtu atajuta, lakini wakati huo majuto tena hayasaidii, kwa sababu mazingira ambayo yupo wakati huo Ni mazingira ya malipo tu, sio mazingira ya kutenda tena. Hakuna fursa tena ya kutenda matendo ya kumridhisha Allah tena, wakati huo ni kulipwa. Baada ya hapo sasa, ukiangalia makta ya leo, Allah tabaraka wa taala anaapa na kila aina ya kiumbe. Tumeelewana eh? Allah anaapa na kila aina ya kiumbe, anasema fala uqsimu bima tubsirun, na apa na vile ambavyo mnaviona, wama la tubsirun, na vile ambavyo vioni. Maana yake kiapo cha Allah kimekusanya kila aina ya kiumbe, kile ambacho twakiona na kile ambacho hakioni. Na kiapo hiki ni kikubwa ukikiangalia, tofauti na vile viapo vingine, kwa sababu tunataka kuelezewa pia jawabu al-qasam, tutakujaona kwa mbele. Kiapo kinapokuja kunakuja jawabu al-qasam, jawabu la sababu ya kuapa kwake Allah ni nini. Kwa ukubwa wa hicho kitu, ndiyo maana hata kiapo cha Allah tabaraka wa taala anakifanya ni shami, amekifanya kimeenea kila kiumbe. Mchanga Allah ameuapia, mbingu Allah ameiapia, bahari Allah ameiapia, mwanadamu kwenye kiapo hiki. Maana yake kuingia kila kitu, vile ambavyo waviona wavijua na vile ambavyo uvioni wala uvijui pia Allah kaviapia, kwa sababu kile anachotaka kukizungumza ni kitu nacho ni shani katika ulimwengu mzima. Fala uqsimu, alfau lilistinafi, allamu zaida litaukid, na wale hiyo lamu hapo sio lamu nafi, ukasema fala uqsimu siapi, sio hivyo. Lamu hapo ni zaida litaukid, haifanyi kazi ya nafi ya kukataa kama tulivyozoea. La adribu manake nini? Sipigi. La akulu manake sili. La ashrabu manake nini? Sinywi. Lakini la hii haifanyi kazi hiyo, unajua wewe. Hii ulamaa wanasema ni lamu azaidatu litaukidi ala alqasam. Allah ameiweka hii kwa kuongeza msisitizo wa kile kiapo, kwamba ni kiapo kizito sana anachowapia. Hilo jambo anataka kulieleza huko mbele ni zito, ndio maana hata kiapo chake nacho nikifanya kina taukidi na msisitizo. Kabla ya huko mbele wanakuja nayo, ameapa na kila kitu katika ulimwengu kuonyesha hicho kitu nacho pia kinaenea katika ulimwengu mzima. Qur'ani ina asrar, Qur'ani ina siri. Akiwezi kiapo cha kitu kidogo kikawa kwa kiapo kizito, wala haiwezi ikawa jambo zito likawa kwa kiapo chepesi. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Kwenye zito Allah analeta kiapo kizito, kwenye jepesi Allah analeta kiapo cha wastani. Kwa hiyo fala uqsimu, na apa, sio si api. Kwa hiyo lamu haifanyi kazi hiyo hapo. Fala uqsimu, na apa, bima tubsirun, kwa yale ambayo mnayaona, wama la tubsirun, na yale ambayo hamyaoni, yote nayapia. Innahu, hakika ya hiyo Qur'ani, la qaulu rasulin karim, ni kauli ya mtume mkarimu ambaye ametakiwa aifikishe kwa walimwengu. Yeye ni muballigh anillahi azza wa jalla bilwahyi, yeye ndio mfikishaji wa maneno ya Allah kwa walimwengu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Qur'ani hiyo ni kauli ya mjumbe ambaye ni mkarimu, yeye ndo anafikisha maneno hayo ya Allah tabaraka wa taala kwa walimwengu, ili walimwengu wapate kuyajua yale yaliyomo katika wahyi huo.
Yatluhu wa yaqra'uhu rasulun karimun, kuyasoma na kuyafikisha mjumbe aliyokuwa mkarimu, huwa Muhammadun alayhi salatu wassalam, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Qurtubi rahimahullah, warasulu huna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa nusiba alqawlu ilayhi liannahu talihi wa muballighuhu anillah, imenasibishwa kauli kwake yeye kwa sababu yeye ndiyo mwenye kuisoma hiyo Qur'ani kwa walimwengu na ndiyo mfikishaji. Pale aliposema innahu laqawlu rasuli, nusiba alqawlu ilayhi innahu laqawlu rasuli, sio kwamba ni maneno yake, imenasibishwa kwake Qur'ani kwa sababu huwa talihi wa muballighuhu anillah, yeye ndiyo msomaji wa hiyo Qur'ani kwa watu na ndio mfikishaji. Allah hakuja mwenyewe kuja waelezea watu, bali amemletea Muhammad akaifikisha. Umeeleweka? Wama huwa biqauli shairi, na wala hiyo Qur'ani sio kauli ya mshairi, sio kauli ya mshairi, kwa sababu Allah mwenyewe amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati makafiri wakichallenge Qur'ani, moja ya maneno yao kwamba si mashairi kama mashairi mengine tu. Allah akawaambia wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun lilalamin, hatukumfundisha Muhammad mashairi. Wama yanbaghi lahu, wala hatakikani Muhammad yeye kuwa na sifa ya ushairi, kwa sababu challenges za mashairi zilifanyika pale Maka, Muhammad hakushiriki hata moja, hakushiriki hata moja. Katika haji kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, ilikuwa wana maarad, wana maonyesho ya kushindana ufanisi katika lugha, wanaita almaradhu lughawi, maonyesho ya kilugha. Mwaka mzima mtu aandaa mashairi yake au aandaa hotuba yake, alafu wakati wa hija, watu wakija hija, basi ni mausim ambayo kila mmoja aonyesha ubingwa wake katika lugha ya Kiarabu. Wanakutana sehemu wanaita soko Ukao, soko kubwa maalumu ile kwa ajili ya mambo hayo. Yuko Nabighatu Dhibyan, huyu ndo alikuwa ni hakam. Nabighatu Dhibyan huyu aliteuliwa kama ndio hakimu wa kumwambia nani ametunga vizuri na nani amekosea akarekebisha. Kwa hiyo anatengenezewa kibanda pale cha ngozi, anawekewa kiti chake maalumu pale, alafu anawambia hatu hatu, aleteni sasa. Kila mmoja aleta tungo zake. Kwa hiyo amsikiza huyu, akimsikiza huyu anamwambia wewe kweli, wewe una salika ya Kiarabu, wewe mbona neno lako hili umekosea, fanya hivi, fanya hivi. Mambo haya yalifanyika Maka. Mtume tayari ana akili zake ni mkubwa, ayaona, bali hakuhudhuria. Mmojawapo katika maswahaba ambaye alibahatika kuhudhuria hizi maradhi lughawi ni Hassan bin Thabit radhiallahu ta'ala anhu, kwa sababu watu wa tarehe wanasema Hassan bin Thabit ameishi miaka 120, 60 kwenye jahilia na 60 kwenye Uislamu, na yeye alihudhuria maradhi haya.
Na yeye ilikuwa akifananishwa sana na Khansa, mwanamama huyu ni mshairi naye Khansa. Siku hiyo Nabighatu Dhibyani huyu hakimu akamwambia Hasani, Khansa ash'aru minka, huyu mwanamke ni mshairi mzuri kuliko wewe, wewe Hassan bin Thabit, wewe mwanamme lakini washindwa na Khansa, jambo ambalo lilimuudhi sana hili Hassan kabla haja slimu, wakati huo hajaingia kwenye Uislamu Hassan bin Thabit. Alipoambiwa hivyo Hassan akakasirika, akamwambia hakimu yule, ana asharu minka wa min abika, mimi ni mshairi zaidi kuliko wewe ulijifanya ni hakimu hapo, hata pia baba yako namshinda kwa ushairi. Nabighatu Dhibyani akashangaa, akamwambia lete hizo tungo zako. Hassan akaleta tungo zake, lana aljafanatu hubu yalmana biduja wa asyafuna yakturna min najdatin dama waladna bani al-anka wa bani muharrik akrim bina khalan wa akrim bina innama. Akaleta tungo zake nyingi. Hasani amsikiza nani? Nabighatu Dhibyani anamsikiza. Alipomaliza akamwambia, sasa nimekwambia wewe washindwa na huyu mwanamke wewe, waona mashairi yako yana makosa chungu mzima. Wewe kalladta al-asyaf, umeleta asyaf wa jamu qilla, wakati kuonyesha ushujaa kwenye familia yako na ukoo wako ungeleta asyafu kwa jamu kathra, ungesema suyufuna, lakini ungesema asyafuna kwa jamu qilla, yaonyesha kwamba nyinyi hamna uwezo wa kupambana na makabila mengine, mko wachache sana. Lakini vile vile wewe umesema panga zenu yakturna min najdatin dama, kwamba panga zile mnazopigana kwenye mapigano zinadoda damu, kuonyesha mapigwa nyinyi sana. Kama ingekuwa umesema yaslina wa asyafuna yaslina dama, ungesema yakturna min najdatin dama, ungesema yaslina min najdatin dama, zinamwaga damu zile panga, maana yake ingeonekana nyinyi mashujaa kuliko wao maadui zenu. Lakini wasema yakturna, zinadoda, nyinyi hamna chochote. Alafu sufuria zenu mnazopika kwa ukarimu, mwasema sufuria zenu wakati wa mchana zinatoa mwanga. Nyinyi sio wakarimu. Sufuria inopikiwa inakuwa na masizi, haiwezi kuwa nyeupe ikatoa mwanga mchana. Wakarimu siku zote sufuria zao zina masizi, maana kutwa zinapikiwa wageni, umekuja, lakini wewe unasema sufuria zenu nyeupe, maana hamna ukarimu wote. Jambo hili likamkasirisha sana Hassan. Kwa hiyo haya yalikuwa ni baadhi ya mambo yaliyofanyika katika suku Ukadh, watu kushindana kwa ajili ya mashairi, na ndiyo kipindi kifupi baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'ani. Kwa hiyo makafiri wakataka kuoanisha yale mashindano yao kule ya lugha ya Kiarabu na yale maneno yaliyoletwa Muhammad kutoka kwa Mola wake kwamba ni yale yale. Ndio hapo Allah akamwambia wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu, haya tuliyomfundisha Muhammad sio mashairi, kwa sababu mashairi yana tofauti kubwa na Qur'ani. Haitwi shairi mpaka likamilishe baadhi ya fununi na kanuni. Wenyewe wanasema kuna kitu wanaita albuhur katika mashairi, bahari. Kuna bahru tawil, kuna bahru basit, kuna bahru wafir, kuna bahru mudhari, ziko karibia 16 kwa 15. Kwa hiyo shairi lolote unalolisoma lazima lina bahari yake maalum, sio kwamba ni shairi lolote unalolisoma la Kiarabu Lina bahari yake, lazima ikamilike vina, iwe kuna harfu rawi, kuwe na kafia, lakini kwenye Qur'ani haya yote uyaoni. Ndipo maana Allah akwambia huyu akufundisha mashairi haya ni maneno ya Allah, tofauti na mashairi ya. Na vile vile katika aya hii ambayo tumesimamia, Allah pia anasema hivyo hivyo, wama huwa biqauli shair, na hiyo Qur'ani siyo maneno ya mshairi, kwa sababu taktiati shiiria hatuzioni. Ili ujue kwamba hii ni bahari gani, lazima kuna taktii wanaita mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun, au mafa'ilun mustaf'ilun mafa'ilun mustaf'ilun. Hizi ndio unakata katika zile beti za shairi ukaisema hii ni bahari fulani, hii ni bahari fulani. Qur'ani hamna hivyo. Qur'ani imepukana na hayo yote. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hakutaka Muhammad ajitakase, bali yeye mwenyewe akawa anaitakasa Qur'ani yake kwa kusema wama huwa biqauli sha'irin, na wala Qur'ani haikuwa ni maneno ya mshairi. Qur'ani sio maneno ya mshairi kama tazumuna, kama mnavyodai, liannahu mubayinun liauzani shi'ri, kwa sababu Qur'ani inaenda tofauti na mizani wa mashairi. Falaisa shi'ran wala nathran, sio mashairi wala sio nathri, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yameepukana na uzani wa mashairi, yameepukana na wizani wa mashairi. Qalilan ma tu'minun, machache ambayo mnayaamini katika hiyo Qur'ani, machache ambayo mnaamini. Baadhi ya ulama wanasema machache yao ni yapi? Qur'ani imekuja na mahasini al-akhlaq. Miongoni mwa mahasini al-akhlaq ni ushujaa, silatu rahim, al-ifaf na mingineyo, ambayo haya yote Waarabu na washirikina waliakili kwa sababu yalikuwa kwenye tabia zao, pamoja na ukafiri wao Waarabu, pamoja na ushirikina wao Waarabu, lakini walikuwa wanaheshimu udugu, kuunga udugu, wanaheshimu sana. Pamoja na ushirikina wao, pamoja na ukafiri wao, Waarabu walikuwa wanaheshimu kuhifadhi heshima ya mtu. Akishajulikana huyu ni mke wa mtu, binti wa mtu, hawasogei. Yale yale Uislamu uliokuja ikayakiri, na wao waliyakiri kabla ya Uislamu kufikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah anasema qalilan ma tu'minuna, ni machache mliokuwa mkiamini. Maana yake yale yanayoendana na tabia zao yaliyokuja kwenye Qur'ani kwa Muhammad waliyakubali, wakayafuata, wakayaendeleza kama walivyokuwa nayo, kama huko kuunga udugu na mengineyo yenye kufanana na hayo. Lakini yale ambayo yanaendana na kinyume chao kama ushirikina, kama ulevi, kuabudu masanamu na mengineyo, hayo walimuona Muhammad ni mzushi, ameleta habari mpya ambazo hawakubaliani nazo. Qalilan ma tu'minun, machache ambayo mmeamini. Wala biqauli kahini, wala Qur'ani haikuwa ni maneno ya kuhani. Alladhi yadai ilma alghaib, kuhani ni yule ambaye anadai kujua mambo ya ghaibu, kwamba wewe nikikuangalia wewe leo juma ngapi leo ya, wewe kesho usitoke, kesho usitoke, kwa sababu siku ya kesho kwako wewe, kwa nyota yako ni siku mbaya sana, utakuwa utulizane nyumbani. Ambao wanamutamta wanatabana. Kwa hiyo Qur'ani nayo sio maneno hayo, si ya mtu wa namna hii. Wala biqauli kahini, wala Qur'ani sio maneno ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, machache ambayo mnayakumbuka, mnawaidhika nayo, machache ambayo mnawaidhika nayo na mnakumbuka kwayo, lakini mengi Mwachana nayo, hayawaidhi wala hayawakumbushi chochote. Tanzilun min rabbil alamin. Tanzilu ni khabar mubtada mahdhuf taqdiruhu huwa tanzilun min rabbil alamin. Hiyo Qur'ani ni uteremsho kutokao kwa Mola wa walimwengu wote, ni uteremsho ulioteremka kutoka kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo Allah ameifanyia tazkia Qur'ani kwamba si maneno ya mshairi yoyote. Ukiangalia hata usulubu wake imekuja kwa msisitizo, wanasema nakratu fi siyaqi nafyi yufidu al-umum wama huwa biqauli shairi wa tanwini wama huwa biqauli kahinin kwa tanwini liifadati ashumuliya wa ta'mim, kwamba hayakuwa maneno ya mshairi yoyote, iwe ni Muhammad kama mwamuona ni mshairi, pia sio maneno yake, sio maneno ya mshairi, wala biqauli kahini, wala Qur'ani sio maneno ya kuhani wa aina yoyote. Kama Muhammad mwasema ni kuhani, pia sio maneno yake haya. Imekuja kwa taukidi ambao wanasema nakratu fi siyaqi nafi yufidu al-umum wa ifadati al-hasri. Kama sio maneno ya kuhani Qur'ani, sio maneno ya mshairi, ni maneno ya nani? Allah. Jawabu pia analiweka wazi, tanzilu min rabbil alamin. Hii Qur'ani ni uteremsho utokao kwa Mola wa walimwengu wote, ndio ameteremsha yeye, ikaja kwa Muhammad, ikaenea kwa walimwengu. Kwa hiyo mkiipinga Qur'ani hamumpingi Muhammad tu, bali mwampinga yule aliyeteremsha ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukitangaza vita na Qur'ani umetangaza vita na mwenye maneno yake ambaye ni Allah. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Na laiti wanavyoichukulia walimwengu Qur'ani na wanavyochukulia walimwengu Uislamu, ingelikuwa ni dini yenye makando kando na uongo uongo, hii dini ingelikuwa haipo. Watu wameandaa bajeti, wameandaa bajeti. Kuna bwana mmoja, ili ujue hawa watu wana vita kubwa sana isoisha. Kuna bwana mmoja anaitwa Salman Rushdie, mwamjua huyo habari yake? Yuko wapi sasa hivi? Eh? Yuko Uingereza. Mwamjua kisa chake? Kisa chake kipi? Nani atawaambia? Naam. Eh? Cha shetani. Alikuwa kishi aya za shetani. Alikuwa akiishi wapi? Alikuwa Irani. Kwa Irani. Huyu ana kundi lake na mmoja naye anaitwa Amina Liwali kama sikosei. Uliwahi kumsikia huyu mama? Amina Liwali. So hawa humu, huyo wa huko. Huyu nafikiri ana asili ya Pakistani naye. Huyu Amina Liwali na Suleiman Rushdi, pamoja na hayo kusema Qur'ani ni kitabu cha shetani, lakini wao bado walinasibisha kwamba ni Waislamu na Uislamu haujakataza mwanamke kuwa imamu. Siku moja waliswali pale London, imamu akawa ni Amina Liwali ndo aswalisha, Salman Rushdie yuko nyuma yake hapo, kuonyesha kwa vitendo kwamba Uislamu haujakataza mwanamke kuwa imamu kwenye swala, waswalisha wanaume. Mama yule kawa piga kiraa, midume iko nyuma ya Amina huko. Hii dini imekuwa vita sana na yaendelea kuwa vita, lakini alhamdulillah, kwa sababu mwenye kuipiga dini vita hii apigana na Allah, hapigani na Waislamu. Sio, imeelewana? Hapigani na Waislamu, apigana na Allah. Huyu wa Irani, huyu Suleiman Rushdi wa Irani, walitangaza dau la kichwa chake kwamba yeyote atakayeleta kichwa Cha Suleiman Rushdi kikiwa hai au amekufa, tutampa dola kadhaa. Pesa nyingi sana kipindi hicho walitoa kwa Iran. Ndipo alipoporochoka akaenda zake Uingereza. Uingereza wamemwekea bajeti maalum ya kumlinda, sio kwamba kakimbia tukaachwa tu ajitembelea, ana bajeti. Mpaka kuna mwaka juzi nafikiri nilisoma gazeti moja, baadhi ya wananchi wakawa wanalalamika kwamba bajeti nyingine hazina sababu serikali kutenga bajeti ya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo, lakini ikiwa bajeti. Kwa nini? Kwa sababu hautusi Uislamu, sababu hautusi Uislamu. Tanzilu min rabbil alamin, Qur'ani ni uteremsho mtokao kwa Mola wa walimwengu wote, kama ilivyokuja katika aya nyingine, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin, hakika Qur'ani ni uteremsho kutoka kwa Mola wa walimwengu wote, ameteremka nao uteremsho huo, ameteremka nayo Qur'ani hiyo ruhu mwaminifu ambaye Jibril, ala qalbika litakuna min almundhirin, ameteremsha Qur'ani hiyo kwenye moyo wako ili wewe Muhammad uwe mmoja katika wale waonyaji. Bilisanin arabiyyin mubin, tena uteremsho huo umekuja kwa lugha ya Kiarabu fasaha. Allah tabaraka wa taala anasifu Qur'ani kwamba ameiteremsha kwa lugha ya Kiarabu fasaha. Na wallahi aliyoyasema Allah wakati ateremsha aya hizi miaka 1400 iliyopita, maana aya hizo ilishuka kipindi hicho, Qur'an ndio ilishuka miaka hiyo, kwamba Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu fasihi. Ni kweli, unapoenda Misri wana lugha yao Kiarabu, lakini wana lahja yao. Ukienda Sudani wana lahja yao ya Kiarabu. Ukienda Saudia wana lahja yao ya Kiarabu. Ukienda Syria hivyo hivyo, ukienda Jordan hivyo hivyo, ukienda Lebanon hivyo hivyo, ukienda Palestina hivyo hivyo. Nchi zote za Kiarabu, kila taifa lina darijia yake, lina lahja yake ambayo inatofautiana na wengine, lakini ili waelewane vizuri wote wazungumze lugha ya Kiarabu fasaha, lugha ya Qur'an. Ana uridu an adhhaba ila suqi wa ba'da audati min as-suq saaltaqiya ma'ak. Uzungumze fasaha ndio utaelewana na shabu wote. Lakini unaweza ukatoka na darijia ya Sudani ukaenda Saudia yakakupita mengine mengi, ukatoka na darijia yako ya Saudia ukaenda Misri, zote ni Arabuni hizo zikakupita. Lakini ili shabu yote ikufahamu, watu wafahamiane, hata wale wasiokuwa Waarabu wafahamiane, basi lazima uzungumze lugha fasaha ya Kiarabu ambayo ni lugha ya Qur'an. Hata sisi tunaotoka huku Afrika tukaenda hizo nchi za watu huko za Uarabuni, twapata tabu mwanzo kwa wale ambao hawazungumzi lugha ya Qur'an. Siku moja ndio nimefika Sudani, nimekutana na lecture huyo, yeye apiga darijia mwanzo mwisho, anaambia ayu zol ma biyakum ma biyanja, ayu zol, ayu zol ni kitu gani? Na mwagamaki huku nazungumza Kiarabu kizuri, sio kwamba nimeenda sijui najua hivi hivi, lakini nimekwenda kuta darijia tofauti. Na nilipoenda Saudia nalo ni hivyo hivyo, ile iliyojifunza Sudani sio iliyokuta Saudia, na nilipopita Misri nayo ni hivyo hivyo, ile iliyojifunza Sudani na Saudia ni tofauti iliyoikuta Misri. Ayu zol ma bianja ma biakto ayu zol da, wajua maana da? Hamjui nyinyi Waarabu, nyinyi mwajua Kiarabu cha fasaha. Da zol ma biaku, da zol ma biaku. Ah, nimesemaje hapo? Da zol ma biaku, Hadha rajulu la yaakulu. Lakini umma wa Kiislamu huu unafahamiana kupitia lugha ya Qur'an. Angalia Allah alipojalia kitabu hiki, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi tumekiteremsha kitabu hiki na sisi tutakihifadhi. Kuhifadhiwa Qur'ani ndio kuhifadhiwa lugha ya Kiarabu. Leo ukitoka hapa ukienda zungumza na Mwarabu au mtu anajua Kiarabu Amerika, utazungumza Kiarabu cha Qur'ani. Qur'ani ndio itakuwaunganisha nyinyi Waislamu kwa Kiarabu chenu. Dunia nzima connection ya lugha ya Kiarabu ili watu wafahamiane ni kupitia Kiarabu kilichotumika katika Qur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin, kwa lugha fasaha ya Kiarabu, kwa lugha fasaha ya Kiarabu.
Tutafsiri unavyotaka, lakini hiyo kwa lugha unaweza kueleweka kwa.
Naam, naam. Hata mule mavyuoni, ili mwalimu afahamike na wanafunzi wake, lazima azungumze lugha ya Qur'an, lugha fasaha ya Kiarabu, kwa sababu huyu atoka Nigeria, huyu atoka Tanzania, huyu atoka China, huyu atoka Russia, huyu atoka. Darasa moja mweza mkawa mataifa chungu mzima, mataifa kama 10 mweza mkawa mna Wachina humo, na Watanzania, na wa Nigeria, na Wachina, wana Singapore, na Wakenya, na Wapakistani. Yote nyinyi, kila mmoja na lugha ya kwao waliotoka nayo, lakini pale muunganishwa na lugha ya Qur'an, bilisanin arabiyyin mubin.
Sasa Sheikh, samahani kidogo, mfano akaingia mtu kwenye jua akasema huyu kachukua kitabu kachukua simu, na sisi lugha yetu tunamaanisha ni nini? Tumwambie simama huko kwanza, tuendelee na darasa au tumtoa huyu ambaye hatujui?
Itategemea hali itakuwaje. Tanzilu min rabbil alamin, Qur'ani ni mteremsho utokao kwa Mola wa walimwengu. Walau takawwala alaina ba'd al-aqawil. Al-aqawil jamu
Au
jamu qawl au jamu al-aqwal,
wale
jamu al-jam, jamu ajam, kama vile al-ahali jamu ahli, jamu jamu. Ala kulli hal, wengine wanasema al-aqawil jamu uqlula, kama vile unjuba, aajibu. Walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, lau angelitutengenezea sisi baadhi ya mazungumzo ya maneno ye Muhammad akasema ni Qur'ani, la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata kwa mkono wa kulia. Walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, maana yake angetuzulia sisi Muhammad kwa baadhi ya maneno, akasema haya pia ni maneno, ni Qur'ani, maneno ya Allah, hali ya kuwa sio Qur'ani, sio maneno ya Allah. Laiti angelifanya hivyo, Allah anasema huyu la akhadhnahu minhu bilyamin, tungemshika tungemkamata kwa nguvu kwa mkono wa kulia. Maana yake nini? Maana yake ni katika kuisafisha Qur'ani hakunako rai yoyote wala neno lolote Muhammad alilingiza, hata neno moja alipo, kuanzia surati al-Fatiha mpaka surati Nas, yote ni maneno ya Allah, hakuna neno la Muhammad hata moja, kwa sababu Allah anasema nilivyokuwa na hasira, laiti Muhammad angezusha na yeye akatia maneno yake, japokuwa neno dogo tu ndani ya Qur'an akaliingiza ambalo si katika Qur'an, la akhadhna minhu bilyamin, tungemkamata kwa mkono wa kuume. Maana yake tungemkamata kwa nguvu, tungemkamata kwa nguvu, maana yake kwa mkono wa kulia. Mkono wa kulia una hawasi.
Umeelewana eh? Asilimia kubwa katika uumbaji Allah nguvu ameziweka upande wa kulia, asilimia kubwa. Ni wachache mno ambao nguvu ziko upande wa kushoto, ni wachache. Lakini asilimia au kawaida ya nguvu katika kiwiliwili ni upande wa kulia. Wale wachache wanaotumia shoto wale ni wachache, lakini kuna wengine nao wachache zaidi, nguvu zao za kulia na kushoto ziko sawa sawa. Ukimpa huku atatandika sawa sawa na huku atatandika sawa sawa. Kuna bwana mmoja huyo ana maajabu sana, aweza huku akakata vizuri tu kama ni mti na panga, akichoka shika huku na akata vizuri tu, lakini hao ni wachache mno. Allah ameweka nguvu huku na huku, lakini nguvu za mwanadamu 99% ni kulia. Na Allah anazungumzia yale ambayo watu wanayajua, ndio maana akasema la akhadhna minhu bil yamin, utamshika kwa nguvu kwa mkono wa kulia, maana yake hatuponyoka. Hii ni kuonyesha Allah hataki mchezo kwenye maneno yake haya, ameyahifadhi kweli kweli. Hata mtume wake hakuruhusiwa kuingiza rai yake yoyote. Hivi kama Qur'ani ingelikuwa Muhammad ana nafasi ya kuingiza na kutoa yale yaliyomtokea kijakazi wake Zaidi, angeyaweka kwenye Qur'ani eh? Angeweka Zaidi wakati mkewe Zainab binti Jahsh ameweka tabu, Allah tayari ameshamwambia mtume, mwambie Zaidi amwache Zainabu alafu wewe umuoe. Mtume akashtuka kidogo. Maka yote hii watu wajua, eh? Watu wote wajua kwamba Zaidi ni mtoto wangu, aitwa Zaidi bin Muhammad. Leo aache mkewe alafu mimi nimuoe, si nitasemwa? Akawa piga piga dana dana kidogo. Allah akamkaripia sana kwamba wewe waogopa watu badala ya kumwogopa Allah. Wallahu ahaqu an takhshahu, Allah ana haki kuogopewa zaidi. Wewe unamuogopa mtu wakati Allah akwambia mwambie huyo aache. Akamwambia bwana Zaidi, waambiwa umwache Zainab. Na Zaidi ndio alikuwa akitaka hayo, kwa sababu alikuwa akisumbuliwa. Yeye asili yake ni mtumwa, Zainabu ni Quraishi piwa, siku zote alifakharisha na ukuraishi wake. Zainabu Zaidi haraka haraka kaacha. Allah anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawajnaka, Zaidi alipoacha tu tumekuozesha, kuanzia leo wewe ni mume wa Zainabu na Zainabu ni mke wako. Kwa hiyo palisemwa kweli, Muhammad sasa kazidi, mke wa mtoto wake pia amoa yeye, Muhammad kazidi. Yalisemwa kama ingelikuwa Qur'ani Muhammad ana nafasi ya kuingiza chochote au kutoa chochote, nafikiri hii aya hii isingekuwepo, aya hii isingekuwepo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na sanadidi Quraish siku moja, ambao wanatamani wasilimu, huku Abdullah ibn Umm Maktum al-A'ma, rajulun a'ma, akimwita ya Muhammad aqbil. Mtume anadili na wale viongozi wa Makuraishi makafiri wale, akaona hii ni fursa leo waweza wakasilimu hao. Huku kuna mswahaba anamuita Mtume Muhammad, msikilize. Mtume alipoangalia, huyu tayari ni Muislamu, ngoja nidili na hawa kwanza, alafu kimaliza nao nitamrudia huyu. Hiyo ikawa ni ishu pia kwa Allah, abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Ingelikuwa Qur'ani Muhammad ana nafasi yoyote ya kuingiza au kutoa, sura hii, surati Abasa isingekuwepo, na nyingine nyingi na nyingine nyingi. Kwa hiyo Allah anasema walau takawwala alaina ba'd al-aqawil, lau Muhammad angekuzushia sisi baadhi ya maneno kwenye hiyo Qur'ani, la akhadhna minhu bil yamin, tungemkamata Kwa nguvu ya mkono wa kulia, sio ya kumkamata tu. Thumma lakatana minhu alwatin, kisha tungelimkata ule mshipa wa pumzi ambao unampa kupumua. Maana yake tungemuua kibubu. Wewe ingiza kwenye maneno ya Allah maneno yako, tungemkamata. Thumma lakatana minhu alwatin, kisha tukakata ule mshipa wake wa pumzi ambao ukikatwa mshipa huo kawaida uhemi tena huko huko. Kuna mshipa hapo ukiukata hapa ndio wanaita watini. Uweze ukakata ukawa salama tu hivi na koromeo lake, lakini uhai tena upate. Huo ndio ni mawasiliano ya uhai, wanaita alwatini. Tungemkata huo. Mtume alikatwa hakukatwa? Eh? Mtume alikatwa hakukatwa? Eh? Alikatwa? Aha, hakukatwa. Kama hakukatwa maana yake hakuongeza kitu, si ndio maana yake eh? Kama hakukatwa mshipa huo na Allah, maana yake yeye hakuongeza kitu, ndio maana amesalimika. Thumma lakatana minhu alwatin, kisha tungelimkata yeye kutoka kwake mshipa wa pumzi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na wala asingekuwepo yoyote miongoni mwenu ambaye angemkinga na hilo, angemzuilia na hilo lisipate. Asingepatikana katika mwanadamu yoyote miongoni mwenu ambaye angezuilia hilo kwamba bwana mwache Allah, Allah angetekeleza hukumu yake. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, wala asingepatikana miongoni mwenu yoyote ambaye angelimzuilia na kumkinga yeye na hilo. Kama ni hivyo basi, Allah anaitakasa Qur'an. Kama ni hivyo basi, wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, hakika ya Qur'ani ni mawaidha, ni ukumbusho kwa wenye kumcha Allah. Mcha Mungu anaposoma Qur'ani hukumbuka ukubwa wa Allah, huwaidhika. Mcha Mungu anapoisikia Qur'ani husisimka nafsi yake na ngozi yake. Mcha Mungu anapoisikia Qur'ani umuondoa kwenye maasi na kupeleka kwenye taa. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, Qur'ani ni ukumbusho na mawaidha kwa wenye kumcha Allah. Wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, na hakika sisi twajua vizuri ya kwamba miongoni mwenu wamo wenye kuikadhibisha Qur'an, nyinyi wanadamu twajua hilo. Wa inna lana'lamu, na hakika sisi twajua vizuri anna minkum mukadhibin, kwamba miongoni mwenu wapo wenye kuikadhibisha kwamba urongo, Qur'ani haina maana yote, uongo tu ambayo imeteremshwa kutoka kwa Allah, hakuna. Sema twajua hapo. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika ya hiyo Qur'ani ni majuto, takuwa ni majuto juu ya wenye kukufuru. Siku hiyo watakapoona walioshikamana na Qur'ani wakipelekwa peponi, wakipewa radhi na Allah, wao wakipelekwa motoni watajuta, watajuta na kutamani kwamba afadhali na sisi tungeisikiliza Qur'ani na kusoma Qur'ani na kufuatiliza Qur'ani inavyotaka. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, na hakika hiyo Qur'ani itakuwa ni majuto kwa wenye kukufuru Allah tabaraka wa taala. Wa innahu lahaqul yaqin, na hakika ya hiyo Qur'ani ni haki ya yaqini isiyokuwa na shaka. Fasabbih, alfa'u fa'u fasiha, bimaana fa in kunta fahimta dhalika kulla, ikiwa umejua yote hayo yaliyoelezwa kuhusu Qur'ani kwamba ni tanzilu min rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisani arabiyyin mubin. Kama ushajua hayo yote kwamba Qur'ani sio maneno ya mshairi, sio nini, ushajua hivyo eh? Fasabbih, basi msabihi au sabihi, takasa, bismi rabbika, jina la Mola wako mlezi, al-azim, aliyekuwa mkubwa na mtukufu. Kama ushajua hivyo, msabihi, mtukuze Allah tabaraka wa taala.
Kwa kufanya yaliyokuwa kheri, kwa kumtaja yeye mwenyewe, kwa kuisoma Qur'ani. Zote hizo ni katika tasbihi. Shajua Qur'ani haina shaka tena, sio maneno ya binadamu, moja kwa moja imeteremshwa kupitia Jibril alayhi salatu wassalam mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi al-aminu aminu samaa ila amini al-ardhi. Qur'ani imeteremshwa na kiongozi wa viumbe vya mbinguni ambaye ni Jibril. Jibril ndio aminu samaa, ndio kiongozi wa malaika wote. Ila amini al-ardhi, ikateremka kwa kiongozi wa walimwengu wote kwenye ardhi ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia mapito iliyopita Qur'an, imetoka kwa Allah, imekuja kwa Jibril, imekuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuguswa na najis na yoyote ambaye si msafi, imetoka kwa mwenyewe masdar al-ilahi, imekuja kwa rasulu minas samaa ila rasuli fil ard Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu kitukufu, ndiyo maana Allah anasema la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani huwezi kuikuta na dosari huko inakotoka wala huko mbele kuendako, mpaka kiyama hakutokuwa na dosari Qur'ani. Hivi ilivyosomwa na kina hao waliopita, ndivyo hivi tunavyosoma sasa, ndivyo watakavyosoma watu miaka 400 ijayo insha Allah, watasoma hivi hivi, kwa sababu yule aliyoiteremsha bado anaisimamia na kuilinda. Wenzetu waliopita wameisoma na kuifanyia kazi kama hivi, na sisi tunasoma na watakuja watasoma mpaka kiyama, kwa ahadi ya Allah tabaraka wa taala aliyoiweka kwenye kitabu hiki. Vitabu vyote vimeparaganyika, vimetua mikono ya wanadamu. Ukiangalia Zaburi hakuna, ukiangalia Injili hakuna, ukiangalia Taurati hakuna. Ni waandishi wanakaa, twatoa hili twaingiza hili katika wanadamu, kuendana na wakati na muda waliopo, kwamba kila zama ikifika wanakaa lajna, wanakubaliana kwamba andiko hili haliendani na wakati huu, sasa tulitoeni hili, utafuteni andiko muendana. Sio Qur'ani. Qur'ani ilibaki vile vile na itaendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo tuisomeni sana Qur'ani, tuihifadhini sana Qur'ani, kwa sababu ni maneno piwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi katika kukisoma kitabu hiki na kukihifadhi, lakini vile vile atufanyie wepesi katika kukifanyia kazi na kujifungamanisha nacho. La mwisho kabla ya maswali kama yapo, tulikuwa na taratibu tulioipanga.